Na tayari hapa studioni mgeni wangu ameingia, Javas Bigambo ambaye ni mchambuzi mtajika wa masuala ya kisiasa. Javas, labda tu kauli moja kuhusiana na masaibu ambayo yanampata Sossion. Unadhani nini kinaendelea katika chama cha walimu?
Najua mwanzo, hata kama kuna tashwishi ambayo chama hicho kinacho, mambo ambayo yanazidi kuibuka ama kuonekana hadharani sio hayaleti heshima katika shirika hilo. Kwa hivyo ingekuwa jambo la busara sana kwamba watafute njia ya kusuluhisha jambo lolote ambalo wanalo, kwa sababu jinsi ambavyo wanazidi na mgogoro huu pia unasababisha shida katika jinsi mambo yanafaa yatekelezwe na shirika hilo.
Kwa hiyo bila shaka ni jambo la kutia aibu sana. Mtazamaji, tutakuwa tunazungumza mengi zaidi katika Citizen Extra awamu hii ya Kiswahili. Kumbuka kuna siasa pana ya Raila Odinga hapo jana kutoa kauli na kusema kwamba hana nia ya kuwania urais na iwapo atakuwa na nia yoyote basi atazungumza mwenyewe. Hilo limezua mjadala mkali katika majukwaa mbalimbali, lakini vile vile kuna siasa ambazo za eneo la Bonde la Ufa, siasa ambazo zilitokota mwishoni mwa wiki ambapo wengi waliona mvutano na mkwaruzano wa kisiasa kati ya naibu rais William Ruto na seneta wa Baringo Gideon Moi. Yote hayo tutakuwa tunazungumza hapa na mgeni wangu, lakini kwa sasa tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi wetu John Wanyama katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Ni katika kaunti ambapo au ni moja kati ya kitovu muhimu ya siasa za Bonde la Ufa. Wanyama, wanazungumziaje hususan tukio hilo la mvutano kati ya Gideon Moi na naibu rais?
Naam, Salim, nakupata kwa njia iliyo safi kabisa. Katika kaunti ya Uasin Gishu ama kaskazini mwa bonde la Ufa, siasa hizi zimepokelewa kwa njia ama kwa maoni tofauti, wengi wa viongozi wakionekana kupinga salamu za Raila Odinga, wakisema kwamba salamu hizo umefika wakati zikome, kwani salamu hizo wanaona kwamba zimeanza kuchukua mkondo mwingine wa kisiasa wa mwaka 2020, 2022 ukipenda. Ni kwamba wanasema kwamba swala hili Raila yeye ndiyo mwenyewe ako nyuma ya hawa viongozi ama ukipenda seneta wa Baringo Gideon Moi, ambapo wanasema kwamba yeye ndiye anapiga ile siasa ya kuonekana ni kwamba anampinga naibu wa rais. Na hapa ikiwa ngome ya naibu wa rais, viongozi wengi wanasema Rais Uhuru Kenyatta ajitokeze kinaganaga, awaeleze Wakenya ni nini hasa kilimaanisha hiyo pamoja na salamu yake, kwani wengi wanahisi ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kumpa mamlaka Raila Odinga, kwani wengi wanasema ameanza kutumia magari ya serikali na vifaa vya serikali kama nani kwa serikali hii ya Jubilee. Niko katika majengo ya bunge ya kaunti ya Uasin Gishu, nizungumze na wabunge wa hapa tupate hisia zao tu, Salim, waweze kutuelezea ni nini hasa kuhusiana na swala hili. Je, siasa ya rais, naibu wa rais Uhuru Kenyatta na siasa ya Raila Odinga na Gideon Moi, maoni yako ni yapi kuhusiana na hisia yako wewe mwenyewe?
Hiyo mambo ya handshake, niko 100% kuunga mkono hiyo handshake ya President na Prime Minister Raila Odinga, sababu hata hiyo kutoka kwa hiyo handshake tuliona Kenya imebadilika, kuna amani, mabiashara imeanza kuinuka ambaye ilikuwa imerudi chini, yale ile ambaye ilikuwa inafanyika mbeleni ikabadilika yote. Kwa hivyo mtu yoyote wa kujaribu kumgonga Raila Odinga ni makosa, tujaribu kumuheshimu. Hizi siasa ambazo ziko za ati za Gideon na Deputy President ni kama mchana na usiku. Gideon yuko chini, hata wale wanasiasa wanajaribu kumgonga, mnagonga mtu ambaye yuko chini. Hakuna comparison ya Deputy President na Gideon. Sisi tuko nyuma ya Deputy President na tunajua yeye ndio yuko mbele. Hata wale wanasiasa wanajaribu kumgonga Gideon ni kupiganisha, watapiganisha makabila. Kwa hivyo hata wao wanasiasa tafadhali muache. Sisi tunajua ni nani yuko mbele, tunajua ni nani tunafuata. Ni hizi siasa za kujaribu hata hizo handshakes, tunashukuru President na Prime Minister waendelee nazo, waweze kuleta Wakenya pamoja. Hata Deputy President wetu aingie Uasin Gishu pia kule, sisi tumetengana, aweze kutuleta pamoja.
Thank you. Asante sana mheshimiwa. Nina kiranja wa bunge ya kaunti ya Uasin Gishu. Maoni yako ni yapi kuhusiana na swala nzima la siasa baina ya Gideon Moi na naibu wa rais William Ruto?
Thank you very much. The politics between William Ruto and the senator for Baringo are actually normal politics. I want to assure the Kenyans that as Rift Valley leaders, we are behind Totally behind William Ruto, and that is actually a fact. Everywhere, even nationally, you've seen all the national leaders supporting William Ruto. So the issue of who is who, the issue of your father and your as a son is not actually happening in politics. And I believe why I'm the member of County Assembly in this particular area is because people entrusted me. Why William Ruto is a deputy president of the Republic of Kenya is because of the trust of the people. And I believe his office is a constitutional office as compared to the handshake between Raila and Uhuru, which I don't believe there exists another office apart from the office of the deputy president and the office of the president. So the other office are own arrangements. Raila can be a PA to the president. That is normal. He can be appointed that way.
Samahani mheshimiwa kwa hilo, lakini wewe unaona kwamba kiongozi ama seneta wa Baringo Gideon Moi anaweza kuwa tisho kwa naibu wa rais?
No, you know, Gideon Moi is trying to sail in his father's name. But I believe we entrusted Moi in the leadership for 24 years. That one should not extend to the sons. So what we are saying is that we want Kenya to follow up what is the support of the people of Kenya, because I want a situation whereby you can wake up from your home and become somebody tomorrow. And that is why we are saying we are backing Ruto, because he is a son of a person not known. So we want to build that belief that you can come from nowhere to be somewhere.
Thank you. Naam, Salim, hayo ndio maoni kutoka kwa wabunge wa kaunti ya Uasin Gishu. Vile unasikia wanasema kwamba wao wako dhabiti nyuma ya naibu wa rais William Ruto na viongozi wengi tu ambao tuliweza kuzungumza nao Salim, vile nilikueleza hapo awali, wanasema wana wasiwasi sio tu kwa kiongozi ama seneta wa Baringo Gideon Moi, bali pia kiongozi wa NASA Raila Odinga, ambapo wanasema kwamba salamu zake zitoshe na zikome pale ambapo zimefika kwa sasa, kwani wanasoma kwamba huenda ikawa ni hujuma na mpango na njama ya kiongozi wa NASA Raila Odinga kumhujumu naibu wa rais William Ruto ifikiapo mwaka wa 2022. Kwako studio, Salim.
Naam, shukran sana mzee wa kazi John Wanyama. Bila shaka ni siasa ambazo zimetanda na zimegonga vichwa vya habari katika siku mbili tatu zilizopita, na tutakuwa nazungumza hapa na mgeni wangu Javas. Ghafla suala la Gideon Moi na naibu rais William Ruto limeibuka tena. Tuliona suala hili likiibuka katika kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Sasa limerudi tena, lakini mapema zaidi.
Kwa kawaida pale ambapo rais anaelekea kustaafu ama kumaliza hatima yake ya uongozi na hawanii tena, wakati huo huwa kunakuwa na siasa ambazo zimechacha sana, kwa sababu kuna ile nafasi ambayo inafaa kuridhiwa. Kwa hivyo hapo ndipo unapata kwamba vigogo wa kisiasa tofauti tofauti wanaanza kuibuka, wale ambao wanaona kwamba wana tajriba ya kutosha ama wana hela za kutosha, kwa kawaida huleta hisia kama hizi. Kwa hivyo suala la siasa haswa baina ya hawa ndugu wawili, Mheshimiwa William Ruto naibu wa rais na Mheshimiwa Gideon Moi ambaye ni seneta wa Baringo, ni siasa za kawaida na kila mtu inafaa apate fursa yake kisiasa, kwa sababu kuna ule uhuru wa kuweza kuwania kiti chochote. Kama ila kama ndege, kila ndege upaa na mabawa yake. Wacha kila mtu aezeshwe na ule uwezo wake wa kisiasa.
Naam, kama ulifuatilia yale maziko ya mheshimiwa mbunge wa Baringo ya Kusini, ndiko kulikotokea cheche hizi za maneno kati ya naibu rais na Gideon Moi, na yote yanaonekana yanatokana na ile au zile salamu zilizotibuka kati ya naibu rais na mzee Moi. Unaona ni kwa nini mzee Moi ghafla ameanza kupata hamasa fulani ya kisiasa, ameanza kuwa na mnato fulani wa kisiasa kwa wanasiasa?
Mheshimiwa Rais Daniel Arap Moi, rais mstaafu, ni kiongozi kutoka sehemu ya Bonde la Ufa. Na tunajua kwamba amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwa miaka mingi sana alipokuwa naibu wa rais, alipokuwa rais. Kwa hivyo ni baba wa kisiasa. Alafu kumbuka kwamba pia yeye alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha KANU kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Gideon Moi ni mwenyekiti sasa wa chama cha KANU baada ya kurithi kutoka kwa babake. Na ukiangalia pia sasa, kwa sababu ya jina kubwa la Moi na upate kwamba saizi kuna jina kubwa la William Ruto ambaye sasa naibu wa rais, lazima kutakuwa na mvutano.
Aha.
Alafu kumbuka pia kwamba kila mmoja wao wawili anataka aonyeshe kwamba ana ushawishi mkubwa, ana wafuasi wake, na kwamba baraka za wazee, na kwamba pia ana nafasi nzuri sana ya kuwania na kushinda kiti cha urais.
Ana baraka za wazee labda. Ndio.
Lakini pia kumbuka kwamba Mheshimiwa William Ruto anatamani sana aweze kupata kutemewa mate na rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Tutakuwa tunazungumzia.